Akimdisi kwamba sio msanii, ina maana anatukana hadi chimbuko au dogo. Kwa mimi sikupenda kile kitu, nilichukia, niona ni utoto. Ya, yaani niliwaza vitu vingi, nikasema huyu mtu vipi? Maana mimi nawaheshimu sana, namheshimu Dogo Nyago, nawaheshimu wote kundi yao. Nawaheshimu, lakini ikifikia hatua tunaanza kuongeana vitu ambavyo sio vya maana, tutakuwa tunakoseana adabu cause nikiangalia vizuri mimi siku naenda kurekodi wimbo wangu wa tano ndo siku nafikiri ndo siku ambao Grand Music naenda kurekodi wimbo wangu wa kwanza.
Bwana guys, mambo vipi? Naitwa Alex Ali 26 number kutoka hapa HERRY Media. Ibana, big up sana kwa Ambrose pamoja na Mark Zedon aka Baba Ari. Asante mingi sana kwao na asante mingi kwa yule ambaye amesha subscribe channel yangu, na mingi zingine ziaende kwa yule ambaye ananifuatilia mpaka leo HERRY Media. Ibana, niko na Commercial Music ambayo inapatikana dogo fulani ambaye anafanya mziki wake kwa talent ya juu sana, anajiita Follow na yeye. Habari zenu bwana?
Ah, nzuri bro.
Vipi hali?
Ah, tunamshukuru Mungu.
Nakuona muona Follow. Mambo vipi Follow?
Poa.
Harakati.
Nzuri.
Nimesikia una jina mpya siku hizi, sijui unaitwa nani?
Buga Boy.
Buga Boy. Buga Boy, unaweza kuniambia kwanza ulianza mziki muda gani?
Tulianza mziki ni kingali sijaanza imba hizi muziki zetu. Tulikuwa naimba na rafiki zangu. Tukaanza imba hadi nikafikia hivi. Ndio.
Hivi nyimbo yako ya kwanza kuimba wewe kuingizwa studio ulijisikiaje?
Nilijisikia furaha sana.
Na uliimba na msanii gani ambaye alikupa furaha? Nyimbo yako ya kwanza kuimba uliimba na msanii gani ambaye alikufurahisha?
Niliimba Last.
Lasta. Mwingine nani?
Emoda na Fall na Dozi. Ndio.
Na wewe kuimba na Follow, ile collaboration na Follow, ulijisikiaje kuimba na wasanii ambao kidogo na brandi zao kwa hapa kambini?
Nijisikia furaha sana. Ndio.
Brother vipi?
Ah, shwari kaka.
Nakuona tajiri wangu upo kimya.
Nasikiliza Buga hapo.
Hivi Buga, aliyekufundisha muziki ni nani? Aliyekufundisha sawa, ulikuwa unajua, lakini sasa aliyekusababisha ukajua zaidi ni nani?
Amekuwa Last.
Last.
Ndio.
Unamsikiliza sana Last?
Ndio.
Hivi Last ni kama nani yako?
Kama bosi wangu.
Bosi.
Wangu.
Unajua kipindi watu wengi wanafikiria Last ni kama blaza yako, ni kama kakako. Alafu kumbe ni bosi tu. Kwa nini?
Kwa nini? Mimi napendaga tu kumuita Last, lakini ni blaza wangu tena ni bosi wangu. Ndio.
Last vipi hali?
Safi safi.
Nakuona ndugu yangu umekaa na chipukizi wako hapa.
Buga Boy.
Hivi unajisikiaje pale ambapo unapewa collaboration na msanii ambaye yuko kidogo na brand, alafu unaenda na madogo kama hivi ambao wako kama ni mzigo, wewe unajisikiaje?
Ah, mimi unajua ni kitu ambacho nimejichukulia kwamba nitakibeba, ni msalaba wangu. Kwa hiyo mimi najisikia tu fair. Yeah.
Labda tuambie kwamba ulifanya collaboration na Emoda pamoja na Follow. Wewe ile mission uliipata vipi kwanza?
Ile pale cause hii Commercial Music ilianza, tuseme ilianza kitambo kidogo. Baada ya siku kutoka kwenye management ya kwanza ambayo ilikuwa King Medros, mimi na Kipusa, tukaingia Commercial. Commercial tukafanya wimbo mmoja pamoja na Kipusa, Kipusa akaacha kuimba. Ya, ndio ikabidi nitafute nguvu. Ndio nikaona mimi kwa upande wangu, unajua nishafanya kazi na watu wazima wazima, wabishi sana. Unajua mtu mzima anaweza kuwa yani hajui kutunga, hajui kuandika, lakini still bado yani ukiwa unamtungia lakini bado tu anataka akukandamize wewe. Ya, mimi nikaona bora nichange mfumo nifanye na watoto. Na ndio maana nilianza kutengeneza timu yangu, nikamtafuta huyu, nikamtafuta na Dozi, ya vitu kama hiyo.
Changamoto gani ambayo unaipata kwanza ukiwa na madogo location?
Location. Ah, location madogo anaweza. Yani si, hakuna changamoto yani. Yani madogo anaweza sana.
Au studio vile kuimba, kuingiza sauti.
Studio. Ya, unajua changamoto za studio yani waga ni nyingi sana. Lakini hata studio pia yani sio wasumbufu yani. Ya, madogo anapita tu.
Ulifanya ngoma moja ile ulifanya na kina Yellow B Emoda pamoja na Follow. Ile ngoma ilienda kwa jina gani kwanza kama sijakosahau?
Ile inaitwa nani? Wana Vyove.
Wana Vyove. Yale mashairi ambayo mdogo wangu aliimba mle aliandika nani?
Ina maana wote wawili huyu na yule Dozi. Ina maana mashairi yao yote ambao wanaimbaga mimi ndo naandika, mimi ndo natunga melody ya wao, nawapa tu mzigo wanaenda kufikisha sehemu husika. Ya, lakini ni wajanja sana pamoja na hivyo.
Ni wajanja sana, wanaweza kiasi kwamba hata nikiwa natengeneza wao wananishauri, bro, unaona hii sehemu vipi ukirudia mara pili? Unaona? Vipi unaona hii sehemu yani ukifanya hivi, maana waga wana idea nyingi sana za kunipa. Ya, najisikia kwamba niko na watoto lakini ni magenius. Ina maana napokuwa mimi naandika, natunga, nawaambia tu mkae kwanza kimya. Lakini wakiona kitu tu ambako wamekufurahia wao wananiambia. Na naamini kitu kikipendwa na huyu hapa, ina maana kuna wengine 10,000 wa nyuma yake ambao watapenda yasi. Na wakipenda wengine mama zao watapenda. Mama zao wakipenda si baba tunafuata kidogo. Kwa hiyo tunakuwa tunapata fan base yasi.
Nakubali. Hivi unaielewa vipi kauli hii nikisema kwamba nani usanii bila bifu hauendi? Hiyo sentence unaichukuliaje?
Mimi naweza nikaipinga kwa asilimia nyingi, lakini inawezekana. Ya, lakini kwa upande wangu sioni kama muziki unaomba bifu sana. Ya, cause you never know, unaweza kumwekea bifu leo labda ndo bridge yako ya kupitia kesho. Ya, ndo kilalo. Kwa hiyo mimi sidhani kama bifu inasaidia sana. Alafu bifu zenyewe kuna watu wanaweka bifu za kitoto. Mfano mimi niwekee mtu wa kambini bifu. Sana naweka bifu ya nini kambini? Wakati yani mimi mwenyewe na role model wangu ambao nawatafuta huko niwafikie huko, so hapa. Mimi hapa kuna role model wangu. Ya, mimi kuna watu wangu nawafuata huko. Sasa mimi naweka bifu ya kambini ya kazi gani? Haisaidii.
Kuna nani skendo fulani nilisikia kuwa ametuma Nyago Man Beberu CEO wa Ground Music Kiribi Soshi. Aliye kumwambia mdogo wangu kuwa yeye ni shabiki sio mwanamuziki. Wewe hiyo kauli uichukuliaje?
Ya, unajua first of all kwanza mimi sipendagi sana kuongelea mtu, lakini ikifika tu of course mimi unajua mimi naongeaga ukweli. Na ndio maana sipendagi kuongelea mtu, maana nikiongea ukweli utamchukiza mtu. Ya, mimi naona tu ni utoto ambao ulimsumbua kuongea vile na kutafuta, yani anatafuta kujiboost. Ya, unajua mtu akiwa kama anatetereka kidogo anashuka, huwaga anatafuta kujiboost kwa njia nyingi. Alafu unatafuta kujiboost kwa mtoto kama huyu. Yani nilimsikia kwa sababu unajua ukisema kwamba udogo sio mwimbaji, ina maana unaidharau mimi ambaye namfundisha kuimba. Kweli dogo alikuwa akutana anaimba zile nyimbo za follow follow nini, lakini alikuwa na zile skills za kujicontrol. Lakini kwa sasa hivi mimi naifanya ili dogo wajitambue. Sasa akimdisi kwamba sio msanii, ina maana anatukana hadi chimbuko au dogo. Kwa mimi sikupenda kile kitu, nilichukia, niona ni utoto. Ya, yani niliwaza vitu vingi, nikasema huyu mtu vipi? Maana mimi nawaheshimu sana, namheshimu dogo Nyago, nawaheshimu wote kundi yao. Nawaheshimu, lakini ikifikia hatua tunaanza kuongea na vitu ambavyo sio vya maana, tutakuwa tunakoseana adabu cause nikiangalia vizuri mimi siku naenda kurekodi wimbo wangu wa tano ndo siku nafikiri ndo siku ambao Grand Music naenda kurekodi wimbo wangu wa kwanza.
Kwanza.
Yes, jina ni kitu kingine. Yeah. Kwa mimi sidhani kama na muda mwingi sana wa kubebana na mtu, lakini hizo kauli aziache kwa sababu anajua kazi za dogo. Kama kweli dogo ni shabiki, ile siku ambayo aliongea hiyo interview, kesho yake, yani usiku wake kwanza alipiga simu kwa wasanii kwamba twende tufanye wimbo wa kumsindikiza Mama Bilola. So nilipofika kule mimi niliwaacha hao. Baada ya kufika pale, kitu cha kwanza kuniuliza aliniulizia vipi akuja na Dogo Follow?
Yeye Nyago.
Yeye Nyago. Na jana amesema kwamba Dogo Follow sio msanii. Ina maana Dogo Follow kule yeye sehemu ya wasanii anaenda kufanya nini yeye shabiki? Ha? Kama sio utoto. Yaani ile kusema kwamba Dogo sio msanii, maana ni utoto. Kwa nini aliniuliza kesho yake kwamba ulimwacha Dogo Follow wapi? Si anajua kwamba ni msanii. Ya, na kitu kingine ni kwamba tu tunaambiana ukweli tu. Ya, tutafute majaji watoke huko ambao sio hapa kambini, watoke huko kama vile Bongo Star Search. Waje wafanye challenge na Dogo Follow. Ile kundi yao tumtoe Kidi, maana Kidi ndo rapa. Huyu anaimba. Tuwaweke pale wafanye challenge. Majaji watafute nani anasikiliza kuimba na huyu dogo hapa. Huyu hapa. Unasikia? Kwa hiyo kuna vitu vingine sio vya kuongeongea, lakini ya alijisikia kuongea hivyo poa poa, haina shida. Dogo ni shabiki, lakini kazi zinaenda tu. Tunafanya kazi ya.
Sasa Janja for Buga Boy, hivi wewe unaimba unatamani kuwa unaimba unatamani kuwa kama nani?
Natamani kuwa tu msanii, lakini wengine wananidharau.
Level zako unataka ufikie level gani ya msanii gani ambao unasema nao nataka nifikie msanii fulani wa Tanzania hapa?
Nataka nifike kama Follow hivi.
Follow huyu huyu utulie naye hapa.
Ndio.
Na kwa nini ulibadilisha jina la Follow kwanza?
Nibadilisha jina la Follow kwa jua mimi niisha kuwa na kundi lingine, ndio nikaona nibadilishe jina langu. Ndio.
Na aliyekupa hiyo idea ya kubadilisha hilo jina ni nani?
Alikuwa Lasi.
Lasi.
Ndio.
Na kwa nini ukapenda hiyo nani Buga Boy?
Nilipenda tu. Ndio.
Labda lasi tutake kujua kwa nini ulimtwisha mchalii jina ya Buga Boy.
Huyo hapo unajua ama jina dogo dogo. Mwisho wa siku anaendaga kuishia dogo inatoka inabaki lile jina sasa. Yeah, so akiwa dogo kulikuwa dogo janja, sasa hivi anajitaga Jajaro. Kulikuwa dogo Aslay anajiita Aslay. Ina maana yeye mwisho wa siku itatoka dogo anakuwa full. Ina maana kwa mafull wawili. Yeah, so ndio maana nikaona ichukue Buga Boy. Na hiyo Buga Boy hata hivyo inatoka kwa follow. Ina maana tunampa tu follow heshima yake ile Bugatti, kwa tuikatiwe Buga Boy. Yes.
Kuna nyimbo fulani nimesikia umeipiga na Emoda, alafu hujamshirikisha tena Follow, kwa nini?
Ule wimbo pale tumeshirikishwa sisi. Ina maana kuna jamaa Kongo anaitwa Sangbi ndo ametushirikisha mimi na nani na Keyboards Music. Yeah, ina maana dogo hakuhitajika kuhusika. Ila kuna collab zake ambao watu wananibook kwamba wanataka kufanya naye kazi, mtaziona soon yes.
Kwa hiyo ile nyimbo maana inaona kama imepostiwa kwenye channel ya Keyboy Music, kwa nini?
Yeah, ni kwamba ile kazi pale ilikuwa kazi ya ule dogo kweli. Ila dogo bado ana fan base ndogo sana. Yaani fan base yake ya YouTube ni japokuwa kuna anajulikana sana kule kwa hao akipiga mashua anapata nini ya Kongo ya sana anajulikana.
Kwa Kongo.
Ila kwa upande wa YouTube si unajua tena YouTube yake ni ndogo. So tukaona wimbo unaonekana ni mkubwa. Ndio maana tukaona upelekwe kwenye Keyboards Music. Hata hivyo tu bado ni heshima yake. Ya, ni heshima yake kwa sababu si unajua wanasema kwamba ukicheza ina maana yeye pale ndo steering. Huku sisi ndo sasa tunaonekana kama nobody band. Kwa hiyo ndo steering labda nani ni lazima atamtafuta.
Labda tungetaka tujue hili kundi la Commercial Music hivi kwa ndoto zenu mnataka mfike maeneo gani, level gani? Maana wewe ndo nakuuliza hili swali kwa sababu una company ya kitoto. Unataka ufike level gani na wasanii wako?
Mimi kwanza yani level ambayo naitamani sana yani nataka tuseme mimi nataka muziki wangu uende viral yani ifike hatua nijulikane yani nijulikane kwenye zile yani sehemu kubwa kubwa. Yeah, unajua nyumbani kwanza I think kujulikana hapa ni kitu ambacho hakipo nani sana, yani tuseme hakipo shida sana, hakipo difficult sana. Yeah, lakini tunategemea sana tujulikane yani hata Kongo maeneo za Malubumbashi ifike hata manani sijui Magoma, Mabukavu kidogo yani nyimbo zetu zio zinafika. Ya, zio zinavuka kidogo. Yeah.
Mara ya kwanza kuingia studio na madogo, changamoto gani ambayo uliipata hapa katikati ndo mara ya kwanza unaingia nao?
Kwa mara ya kwanza hakuwa changamoto yoyote kwa sababu madogo aliask kweli alifanya.
Senga kina beta bashanswa kobina na bandeli binwango tabile bya busuto mine maminama weto Kongo bamama ya mboka na bana ya mboka biso nyonso tobuka adan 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 adanse tobina mabina babosi mabina babosi tobina mabina babosi mabina babosi yope bela jambe yope yope bela jambe yope.
La tête, les épaules, les genoux et la main. La tête, les épaules, les genoux et la main. Dada mere katoroka kumasomo tutampata wapi?
Aiyo aiyo aiyo
Dance, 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 dance.
dance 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 dance
Tutampata wapi? Dance, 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 dance.
dance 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 yeah bush back.
Bana, asante mingi sana kama tulikuwa na wewe mwanzo mwisho hapa Herry Media, nilikuwa na Commercial Music. So kama ulivyosikia bana, ni watu ambao wako vizuri sana, na kama unavyomuona mdogo wangu, kama nilivyokuambia tusikie jina lake baada ya kutoa follow Bugatti, kuna jina amelijipa, kwa hiyo anaitwa Buga Boy. Bana, endelea kuwa na mimi kama nilivyokuambia, ukitaka kushare mambo mengi sana na mimi, jaribu kusubscribe hapo chini na weka kikengele chako hapo, unyama mwingi unakuwa wa kwanza kupata video zangu na taarifa zozote ambazo zitakazosikilika kwa hapa kwetu.